Kwa habari za burudani, michezo, siasa na jamii, tembelea Gami TV Online.
Akamlalia mtu kidogo, akaugonga katika mithili ya acrobatic, wenyewe wanasema sarakasi. Mpira unakwenda kutua juu ya goli kule. Manyika Peter Junior anakuwa hana nafasi ya kufanya lolote katika kuokoa.
Ni kweli kabisa Nurdin, wanasema kwamba ufupi
Fanya kazi yake. Kichuya akapiga ile acrobatic mbele yake kuwatanguliza Simba, lakini wakaja wakafanya makosa mengine tena, Simba wakayatumia. Asante Kwasi akamalizia kazi iliyoanzishwa na Said Hamisi Ndemla na kuwafanya Simba kuwa mbele kwa magoli mawili. Kumbuka anacheza mchezo wake wa kwanza na Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara na anawafungia goli vile vile, na mchezo wa mwisho akicheza na Lipuli dhidi ya Simba aliwafunga vile vile Simba, akaenda kucheza ile style inaonekana ya Kigana ile, wakapata ushirikiano na Erasto Edward Nyoni. Huyo ndio Asante Kwasi.
Sasa ile ushangiliaji umeiona mwana?
Kindakindaki wa Simba kushangilia
Wewe kupiga picha.
ni Zahir bin Shahir
Nataka video.
Mbona warudia simu imejaa hii?
Haji Manara atakuwa anaona ile sherehe yake ya siku ya kuzaliwa tenda vilivyo. Huyo naye anashangilia wakiteta mawili matatu.
Mbona warudi? Ah, simu imejaa.
Huyo ndio Okwi. Mara nyingi hafanyi makosa namna hiyo, anaweka kimiani goli lake la 8 na kumfanya kuendelea kudumu pale juu. Ni mfungaji ambaye anaongoza. Ulivushwa na Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahya, akawe na Kennedy Wilson Juma, akamwadaa kidogo tu, akapiga mkwaju ambao ulimshinda Manyika Peter Junior. Simba 3 Singida ya Hans van der Pluijm 0. Irambo na Masud Juma huyo.
Haya ni makosa ambayo mara nyingi sana watu wanakuwa wanaangalia
Mambo ni fire.
This is Simba brother.
Naitwa Saidi Hamisi Ndemla mtoto huyo.
Ndemla alipenyeza ule mpira akauweka kidogo sana Okwi, akaucheza na mguu wa kushoto, ukaja mguu wa kulia, akapasia nyavu kwa urahisi kweli kweli.
Bora hajawahi akanichosha akili baba.
Emmanuel Arnold Okwi anarejea na kuifanya Simba kuendelea kung'ara.
Yaani ulizi kundu kama ikafunga kundu hiyo. Kundu haipaswi kufunga hiyo.
Hans van der Pluijm amini kipigo kizito kweli kweli.
na ni kipigo kizito. Unaona kama nilivyosema, kuna kitu ambacho mwalimu pamoja na wachezaji wa Singida hawajakiona, hawajakigundua, ni kwamba.
Bado moja.
Kwa habari za burudani, michezo, siasa na jamii, tembelea Gami TV Online.